Huyu anaitwa Katula Ivan, jina la kisanii utatuambia. Mpenzi mtazamaji, leo tuna msanii ambaye amebadilisha muziki wake kutoka lugha za kienyeji na ameanza kutumia lugha ya Kiswahili sasa kama mojawapo ya mbinu ya kuendeleza lugha hii kote nchini. Nimemuita hapa leo ajitambulishe, alafu tuongee au tujadiliane jinsi muziki unavyoweza kuendeleza lugha ya Kiswahili katika maeneo yote humu nchini. Karibu sana. Habari ya kushinda.
Nzuri.
Salimia watazamaji na ujitambulishe majina kwa kikamilifu.
Watazamaji wote wa UBC, jina langu ni Katula Ivan, lakini ya wanamuziki au ya kisanii ni Devanjo. Mimi ni mwanamuziki kutoka Luwero.
Devanjo.
Nilisoma wanahabari, ni taaluma yangu, lakini nilizaliwa Jinja.
Naam. Ili jina Devanjo lina maana gani? Mbona umejiita Devanjo na usitumie Katula Ivan?
Katula ni jina niliyopewa na wazazi wangu, lakini katika uwanja wa muziki unaleta jina tofauti, kwa sababu unaweza kutumia jina kama Katula, kama tuna Katula wengi, Ivan wengi, lakini unatafuta jina lina tofauti kidogo.
Naam. Naam. Naam.
Devanjo inamaanisha mtu mwenye vipaji vingi, vipaji.
Ina maana kwamba una talanta tele, una vipawa vingi katika karia yako ya kuendeleza.
Ndio. Ndio.
Umesema mwanzoni kwamba ulisomea wanahabari, lakini mimi nakujua kwamba wewe ni mwalimu wa Kiswahili.
Ndio.
Imekuwaje ukaingia kwenye tasnia ya ufundishaji tena?
Nimekuambia niwaambia watazamaji kwamba mimi ni mwanahabari, lakini mimi na vipaji vingi.
Naam.
Nilisoma wanahabari, nilifanya Kiswahili kama lugha, course unit.
Naam.
Na kwa hivyo vipaji hivyo sasa natumia Kiswahili kufundisha wanafunzi, kufundisha raia wa Uganda, kwa sababu nilikuwa nahitaji mahitaji ya walimu wa lugha ya Kiswahili.
Na hivi kwenye mada ya leo ambapo tunapata kwamba lugha ya Kiswahili inahitaji mbinu nyingi ili kuendelezwa, wewe ukachagua muziki. Unafikiri kwamba muziki utasaidia vipi raia wa Uganda kusoma au kujifunza lugha ya Kiswahili kwa haraka?
Muziki utasaidia raia au wanafunzi wa lugha ya Kiswahili au wana Uganda au Waganda kujua lugha ya Kiswahili, kwa sababu unajua uwezo wa muziki.
Naam.
Kila mtu anajua uwezo wa muziki na kila mtu anajua uwezo wa media au vyombo vya habari.
Naam.
Sasa tukitumia muziki, muziki unaweza vutia na kuwashawishi wanafunzi kuipenda lugha ya Kiswahili. Ndio. Na kwa hivyo natumia lugha, hata kama ninafundisha, ninatumia lugha ya Kiswahili, nitatumia wimbo kama kipaji, talanta, kuwashawishi wanafunzi waipende lugha ya Kiswahili.
Naam. Kwa hivyo utatumia ule uondo ambao unajitokeza, ule uondo ambao unatokea wakati mtu anaimba, wakati anatoa video ya kimuziki, ili waweze kupenda lugha ya Kiswahili. Na labda wewe kama msanii umeanza kutoa nyimbo zozote katika lugha ya Kiswahili?
Na niko na nyimbo katika lugha ya Kiswahili ya chenyeji, lakini nimeanza kubadilisha katika lugha ya Kiswahili.
Naam. Kwa mfano wimbo ambao umeimba hapa mwanzoni tukianza mjadala wetu, sio ulikuwa unasema wewe nataka wewe kansela sio nini, ulikuwa unatoa ujumbe upi?
Nilikuwa nasema kansala ni yule ambao mshauri anaoshauri watu au wagonjwa.
Mshauri. Naam.
Sasa nilikuwa namaanisha nataka hiyo awe akue mshauri wangu kama mimi ni mgonjwa.
Mm. Naam. Ah.
Mimi ni mgonjwa. Lakini maana ni upendo.
Ina maana kwamba ni upendo.
Upendo.
Okay.
Maana ni upendo. Ndio.
Labda nitamwomba Francis coordinator wangu to bring back huo wimbo tuone kama ama mwelekezi wangu Jimmy Jimmy akileta huo wimbo ule ambao tulianza nao wa Kiganda, tusikie huo ujumbe kidogo tu pale kwamba unataka unamshauri awe kama mpenzi wako Na ujumbe huo unaanza kujitokeza moja kwa moja.
Mpenzi. Ya, mimi ni mgonjwa au client.
Naam.
Sasa yeye ni mshauri, ananishauri, ananiambia,
Naam. Nimemwomba Jimmy arudie sehemu kidogo ya ule wimbo wako ambao tulianza nao ili tuone kama hiyo ya kansela ndio umeita kansela, eh?
kidogo. Ndio. Kansala, mshauri, kansala.
Na je, ulifikiri kwamba watu walikupata ujumbe huo wakati ulitoa wimbo huu?
Walipata ujumbe.
Ujumbe ulitokeza.
Ndio.
Alafu tumeona wasanii kama Jose Chameleone, msanii ambaye ametajika sana, ambaye ni wa kuigwa, ametoa mchango mkubwa sana katika kuendeleza lugha ya Kiswahili kupitia kwa muziki.
Ndio.
Nilimwomba Jimmy atuwekee wimbo kipande kidogo cha Jose Chameleone, usikie kama anavyotoa Kiswahili katika wimbo wake.
Kiswahili.
Jamila tuonani, penzi gani imekuleta kwangu nyumbani? Karibu nikupe kiti unielezee nini mama. Jamila alipoka kaanza kulia, oh, na kushinda kuongea, hata mimi mwenyewe nikaumia kujiuliza kwa nini analia.
Ujumbe moja kwa moja, mistari inatoka, mistari inatoka. Je, wewe kama mwimbaji, wewe kama mwandishi wa nyimbo, utafanya nini kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili imeenea zaidi kupitia nyimbo zako?
Ndio, na nimeanza hata kutunga nyimbo tofauti tofauti, ujumbe tofauti, ili kueneza lugha ya Kiswahili, kueneza Uganda nchini kote.
Naam.
Na pongezi huyu Jose Chameleone kwa kueneza lugha ya Kiswahili nchini Uganda na Afrika Mashariki, hata Afrika, bara Afrika kote wanamjua, anasikika vizuri.
Afrika nzima. Naam, anasikika kweli.
Ndio. Sasa nimeanza tena kubadilisha nyimbo zangu zote katika lugha ya chenyeji Kiswahili.
Na kuziweka kwenye lugha ya Kiswahili. Ili wengi waweze kuanza kupata ujumbe ule.
Ndio.
Na je, nikiuliza labda kuna mbinu ambayo hii ya nyimbo unaiapply ama unaitumia wakati unafundisha darasani, wewe kama mwalimu wa Kiswahili, haswa katika mtaala mpya?
Ndio, mtaala mpya tunatumia kwa lugha ya Kimombo au Kiingereza wanasema hands on.
Yes.
Kwa kutumia stadi za lugha.
Naam.
Kama mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili au ya lugha. Sasa tuna stadi za lugha.
Naam.
Sasa mtaala mpya tunatumia kuigiza mchezo, kuimba, kwa sababu kila mada mimi naweza kutunga nyimbo.
Naam. Naam.
Kwa mfano mada ya wanyama na ndege. Wanyama na ndege.
Naam.
Wanyama na ndege nilitunga wimbo. Hebu nijaribu
Karibu kabisa.
Wanyama na ndege, wanyama na ndege ni viumbe muhimu. Wanyama na ndege, wanyama na ndege ni viumbe muhimu.
Ni viumbe muhimu.
Hutupa maziwa, hutupa bolea, ni viumbe muhimu.
Ni viumbe muhimu.
Hutupa samadi, hutupa na nyama, ni viumbe muhimu.
Ni viumbe muhimu.
Hutembea sehemu moja hadi nyingine, ni viumbe muhimu.
Ni viumbe muhimu.
Huza watoto wao, huitwa vikembe, ni viumbe muhimu.
Ni viumbe muhimu. Ina maana kwamba ulikuwa unafundisha msamiati wa wanyama na watoto wao na jinsi wanavyofanya kazi.
Sasa ndio watoto wao
Naona ni mbinu nzuri na sifa zao.
na sifa zao,
Ina maana kila mada una uwezo wa kuibuni kwenye wimbo.
ndio. Na kwa hivyo nimekuambia na vipaji vingi, maana ya devanjo.
Una vipaji vingi. Unafikiri kwamba watoto, wanafunzi hawa wala ambao mnawahusisha wakati wa kufundisha wanapenda mbinu hii ya nyimbo? Je, wakati mnawafundisha wanapokea wimbo huu kwa haraka?
Ukilinganisha na ile mbinu ya zamani ya kufundisha tu kuandika sentence kwenye ubao.
Ndio, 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 ndio. Ndio kabisa.
Naam.
Wanapokea ujumbe kwa haraka. Hata kama wanafanya mtihani, wanakumbuka nyimbo.
Naam.
Wanakumbuka sasa, simulia hadithi kuhusu wanyama na ndege.
Naam.
Faida zao.
Wanakumbuka wimbo.
Wanakumbuka nyimbo, wanakumbuka wimbo, anaweka, anaandika. Ndiyo namna tuna ndio haraka.
Inakuwa ni haraka sana. Ni changamoto zipi ambazo mnazipata haswa wewe kama msanii ambaye anakuwa ndio umeanza, wanasema ndio koko ameanza kualika maua, wewe kama msanii wa kisasa ni changamoto zipi ambazo mnazipitia katika tasnia hii ya wanahabari na wanamuziki?
Changamoto nyingi sana, lakini katika Kiswahili wanasema au wahenga walisema mvumilivu hula mbivu.
Hula mbivu,
Changamoto zipo, vinahitaji pesa,
pesa,
muda, kila wakati.
Naam.
Changamoto ni nyingi sana.
Ni
Kuna ushindani au mabishano, competition katika uwanja wa muziki.
competition.
Kila mtu anafikiri anaweza, anajikaza kila mara.
Anajikaza kila mara, na hiyo nafikiri ndio inawawezesha kuendeleza kipawa chenu kabisa.
Sasa ndio, lakini ukiwa mvumilivu, kila mara, kila wakati
Unajikuta unaendelea.
unajikuta unaendelea.
Kati ya zile nyimbo mbili za Kiganda ambazo umenipa, ni wimbo upi ambao unaona kwamba ndio unaupenda zaidi? Kwa hiyo ya Kansela na ile nyingine inaitwa ni gani ambao unaipenda zaidi kwa hizo mbili?
Kigali. Kigali.
Kigali. Ina maana kwamba kwa mwisho tukimaliza Jimmy atafute Kigari. Inaitwa Kigari.
Kigali, Kigali.
Chini ya folder ambayo ni msanii atuwekee Kigari.
Ndio.
Hilo ni jina la Kiganda ambalo linamaanisha nini?
Ya. Kigali inamaanisha baiskeli.
Ah, ni baiskeli.
Lakini ni neno kama nani, methali, ni neno kama methali ndio.
Ngoja tusikize, naona Jimmy ako tayari, ngoja tusikize ujumbe pale moja kwa moja.
Ndio.
Ono ye mulungi lwakuba yayengera yenna, sirina gye ntoma nze, sikugamba nti oba mu bulungi mwakoma. Ono n'empisa bw'ali yamponya muli ne yekyangacanga, atayibanga balabanga bajabe, namutwale waka jjajja n'asiima, n'abe wakabona wa muwendo nyasingako zaabu, bw'ayaka asingako enjuba. Kano kalango kagende ly'abatayisa, gwe ndikwatako ngenda kumwasa, sina
Tindi yayinza n'okubakibwa ku mama w'abaana, nzono nange kabani ku ndongo, empeta tugisibira Kyadondo, abadigize bafunye ku migongo, buli omu wakimanye nti gwabasinga, baby gwakulembedde yeye.
Wacha wewe, wacha wewe.
Ndiyo hivyo.
Sasa hivi ni ujumbe upi ambao umetokeza hapo kwa ufupi?
Kwa ufupi, upendo ni upendo, lakini
Ni upendo. Ina maana kwamba mada zako zote zinazingira masuala ya mapenzi.
ya upendo. Nina nyimbo zingine ambazo sasa upendo sana, lakini ni hali ya watu, kuwapa ushauri.
Naam.
Ina nyimbo lakini sijafanya video.
Video. Ina maana kwamba wakati utakaporudi hapa utakuwa umeongeza nyimbo za Kiswahili na video zao utakuwa umezifanya.
Na upendo una ndio. Ndio.
Maneno ya mwisho kwa wasanii kama wewe na walimu wa Kiswahili kuhusiana na muziki na kuendeleza lugha ya Kiswahili
Maneno ya mwisho kuhusu muziki na kuendeleza lugha ya Kiswahili nchini Uganda ni tujitahidi, tujaribie, tutunge nyimbo, tutunge nyimbo, tufanye vitu vingi, kwa sababu kila mtu anajua uwezo wa nyimbo, uwezo wa wasanii wa kisanaa, uwezo wa vyombo vya habari hivi. Kama wimbo unapigwa hapa kwenye chombo cha habari, kinasikika kwa urahisi, kinasikika kwa haraka na watu wanapokea ujumbe huo.
na maeneo mengi.
Sasa tujikaze kiume, tutunge nyimbo nyingi zenye maudhui, zenye ujumbe Unaofundisha watu kuipenda lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Asante sana.
Ndiyo.
Mimi nashukuru sana Katula Ivan Devanjo.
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 Devanjo, the music maniac.
Asante. Nashukuru sana.
Ndiyo.
Mpenzi mtazamaji, umemsikia Devanjo na ujumbe wake. Amekuambia kwamba tuanze kutunga nyimbo katika lugha ya Kiswahili kama mojawapo ya njia ya kukazana kisabuni kuendeleza lugha yetu kote nchini na maeneo yote ya Afrika. Hadi hapo wiki ijayo, mimi ni Edwin Nyachwala Mobegi, alamuziki.